Lazima, na kuacha sala ni adhabu kwa Mwenyezi Mungu, jambo la kumpeleka mtu motoni. Na Mtume akaeleza hadithi nyingi, alfarqu alladhi bainana, tofauti iliyokuwa baina sisi na makafiri ni nini? As-sala. Hiyo ndio tofauti yenyewe. Akasema hadithi nyingine, as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo ya dini. Man tarakaha, atakayeacha swala basi huyo faqad hadama dini. Katika aya nyingine, huyo ndio kaacha dini, hana dini. Maana mtu asiye kwa swali mtu ambaye hana dini. Jamaa, tunaelewana sijui? Mtu ambaye haswali ni mtu ambaye hana nini? Hana dini. Sasa hapa maulama wakaja na tawil na maelezo mengi. Huyu aliyekuwa hakuswali, sawa, imesemwa kwamba hana dini, huyu sasa atakuwa kafiri yani atakuwa vipi hukumu yake? Tariku swala. Wakasema wengine inategemea huyu kaacha swala kwa nini? Je, kaacha sala kwa uvivu tu? Ramadhani juzi imekwisha, mpaka leo watu wanaswali bado wanakuja, ingawa wanakuja kufanyia fujo msikitini hapa. Wakija mtu anaangalia wapi kuna feni, anakwenda kaa pale. Hata kama laini ziko mbili, ile ya tatu kule anakwenda kule kule. Yaani yeye msikiti anafikiria kama uwanja wa mpira hivi. Ukiingia mle unajifikiria, mimi napiga mguu gani vile, mguu wa kulia, basi nitakaa right wing. Umeelewa eh? Mimi napigia mguu wa kushoto, mimi nitaka left wing. Bana huku hakujaja, siwezi position hiyo bana. Mimi mguu wangu wa kushoto, niacheni huku huko mimi. Anakaa mtu kule unajiuliza, yule kule anangoja nini? Anasubiri ufunge, imamu afunge sala. Ndio kakaa kule, kakaa kule. Mmoja juzi kachekesha kweli kweli hapa. Anaambia watu wanamwambia sogea bana, sogea. Watoto anamwambia yeye. Unajua kajibu nini? Nina mzigo wangu hapa ninachunga. Sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa ukiingia katika swala, akili yako katika kuchunga mzigo wako ama akili yako katika khushu'i ya Mwenyezi Mungu? Huyu kwa hakika anakuwa hana sala mtu kama huyu, kwa sababu akili yake yote katika mzigo wake. Na hatumjui, tungekuwa tunamjua tungemtuma kijana mmoja pale, kafanya kama una uiba hivi, tuangalie atakuwa na concentration kwa Mwenyezi Mungu au atatoka kukamate. Msiweke jamani, ndo hali halisi, tunazungumza kitu hali halisi. Kwani juzi hamkuwepo nyie hapa? Juzi Jumanne hamkuwepo? Hamjasali magharibi hapa? Pale jamaa kakaa pale left wing pale. Sasa nauliza huyu bwana vipi, watoto wanamshangaa, kakaa peke yake, utafikiri kiroja kioja. Wewe bwana vipi? Watu wakamshambulia, mimi na mzigo wangu anachunga. Sasa nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe bwana wewe, hapa msikitini umekuja kuswali, unaposwali unatakiwa nini? Uwe na khushu'i kwa Mwenyezi Mungu, akili yako yote wewe pale kwa Mwenyezi Mungu. Mtume akasema katika hadithi kwamba anayeswali anasema na Mwenyezi Mungu jalla waala, na Mwenyezi Mungu anamjibu mubashara. Akisema mtu bismillahir rahim, Mwenyezi Mungu anamwambia naam, karibu. Alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu anamjibu. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, Mwenyezi Mungu kila aya anasema anaijibu. Kumbe akili yake yote katika mzigo wake uko pembeni pale. Tumeelewana eh? Sasa mtu kama huyu vipi? Huyu akasema ni asi. Muislamu lakini asi. Muislamu lakini ni asi. Ni katika wale ambao kwamba fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Hao ndo wanaitwa maasi. Wengine ndo wale ambao kwamba ukimwambia bana swali, akamwambia sikiza bana, swali mtume mtu. Wewe bana, siku kuingia peponi mimi niache nenda motoni. Nasema hivi. Mwingine anakuambia bwana wewe, kwani tunazikwa kaburi moja? Wewe una kaburi lako na mimi langu, unaososia nini? Tumeelewana? Huyu ni kafiri sasa, kwa sababu anakataa wajibu wa swala, anaona kwake swala si jambo ambalo kalazimika. Huyu ni kafiri. Tumefahamiana jamani? Hii hukumu ya kwanza tunafundisha hukumu mara moja za kisheria, kila mtu ajue, ziko tano. Muhimu sana kujua mtu. Nimetoa mfano wa swala kwa sababu ndo wajibu mkubwa, kila mtu anajua. Jambo la pili, alharamu. Tumesema kwamba jambo la kwanza wajibu, Huwa ma uthiba fa'iluhu wa uqiba tarikuhu, jambo ambalo kwamba atakayelifanya anapata thawabu, Mwenyezi Mungu anampa ujira mwema, na atakayeacha anaadhibiwa. Hukumu ya kwanza. Hukumu ya pili ni alharamu, jambo ambalo ni haramu. Ma maana alharam, maana nini? Huwa ma uqiba fa'iluhu, ni ambayo kwamba yule atakayefanya anaadhibiwa, wa uthiba tarikuhu, na yule ambaye kwamba kaacha jambo la haramu lile analipwa jema. Unaweza kuiona kama iko vice versa na ile ya kwanza. Narudia tena, jambo la haramu ni lile ambalo kwamba atakayelifanya ataadhibiwa na atakayeliacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atalipwa thawabu. Tutoe mfano. Pombe, kunywa pombe. Ikiwa mtu atakunywa pombe, bila shaka ataadhibiwa na Jalla waala, kwa sababu aya ziko wazi kabisa. Mwenyezi Mungu anasema nini? Innamal khamru wal maisir wal ansab wal ajza wal azlam rijis min amali shaitani fajtanibuhu, waumini jiepusheni mambo haya, mambo ya kamari, kupiga ramli na hii habari ya pombe. Na sasa katika mambo ambayo watu wamezama hawajitambui, wanadhania ni sehemu ya maisha, ni kucheza betting. Si tunalifahamu hili betting? Kucheza inaitwa Kiswahili gani kwa Kiswahili? Maana betting ni Kiingereza. Kamari, eh? Ala, halijakuja jina jingine. Maana Mtume akasema hii kamari hii mtakuja kuita majina mengi, madhumuni kubabaishana babaishana tu. Itaitwa majina mengi, madhumuni kubabaisha babaisha tu. Mabox tofauti, lakini kitu ni kile kile. Kwa hiyo iko majina mengi sana nafikiri. Ilikuja tombola, nakumbuka tombola. Ilikuja tombola. Ikaja inaitwa bahati nasibu. Ikaja nyingine, naam. Casino ndio hiyo betting bana. Bingo. Bingo ikaja. Jackpot bingo ikaja hii vile vile. Kwamba mtu ukipata umewin. Ikaja majina mengi, lakini angalia kinachofanywa ni kile kile. Chochote kile ambacho kupata kwake kuna bahati nasibu, kutoa ni uhakika. Hiyo ni kamari. Definition. Kupata kwake ni bahati nasibu, kutoa ni lazima. Hiyo ni kamari. Sijui mnaelewa ndugu zangu? Kwamba unatoa, umeingia katika game ile, lakini kule kupata inategemea bahati yako. Tumeelewana eh? Zamani nakumbuka kule Unguja ilikuwepo ile 2 2 1 3 4 2 2 1 3 4 x x sijui chor, inatajwa katika kila lugha mtu aliyoshinda inatajwa. Sheikh Yusuf ilikuwa kiitwaje ile? Mnazi mmoja pale ilikuwa bwana unafanya cheza bwana. Kabona sio, sijui ilikuwa Tombola, sio tambola. Hiyo vile vile ilikuja. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo kutoa ni lazima, kupata bahati nasibu, hiyo ni kamari. Isikushughulishe sana. Hiyo ni nini? Ni kamari. Kwa hiyo kujiepusha na kamari ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu, haramu. Ukijiepusha kwa ajili ya Allah unapata thawabu, na ukifanya jambo lile unapata dhambi. Hiyo ni jambo la haramu. Hukumu ya pili hiyo. Hukumu ya ngapi hiyo? Ya pili. Hukumu ya tatu ni sunna au almasnun, jambo ambalo limesunishwa. Ma hu ni nini sunna? Huwa ma uthiba fa'ili, ni ile ambalo kwamba mtendaji wa jambo lile anapata thawabu, walam yuaqibu tariku, lakini aliyekuwa hakutenda jambo lile hapati, haadhibiwi. Haadhibiwi. Kaingia mtu saa hizi hapa kakuta watu wamekaa katika darsa, basi akaswali rak'atayn tahiyatul masjid, anapata thawabu, ni sunna. Mwingine akakaa kitako, haadhibiwi wala haambiwi kwa nini hujaswali tahiyatul masjid, haambiwi hivyo kwa sababu ni sunna. Jamaa, tumeelewana sijui? Sunna maarufu ya wanaoipenda watu, anayeoa mke wa pili ni sunna. Sunna, anapata thawabu.
Kafanya sunna. Na anayeacha msitusakame, hapati dhambi. Tumeelewana eh? Wale wenye mke mmoja wasisakamwe kwa sababu sio lazima. Tumeelewana eh? Mmoja akasema mimi Mungu wangu mmoja, dini yangu moja, roho yangu moja na mke wangu mmoja huyo huyo. Mwingine akamlaumu, mke mmoja kama mama akifa basi ndio. Jamani, tunaelewana maana sunna? Lakini sunna ina maana nyingi na upeo mkubwa sana. Kwa sababu ikiwa mtu hufanyi sunna, wewe si mtu wa Mtume. Kama alivyosema an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, kuoa ni katika mwenendo wangu, atakayeacha mwenendo wangu huu si katika mimi. Kwa hiyo sunna ina maana kubwa sana. Mimi nimetaja kwa kifupi tu kwamba ni jambo ambalo kwamba ukilifanya upata thawabu kwa sababu unamwigiza mbora wa viumbe sallallahu alaihi wasallam, na ukiliacha huadhibiwi. Sunna sio kama unaofahamu baadhi ya watu kwamba umekwenda pale nje pana kahawa, basi Sheikh ongeza kidogo, akamwambia bwana siwezi bwana, kichwa kitaniuma. Bwana kichwa. Basi akhe sunna kidogo, sunna tu, sunna tu. Sasa wao wamefahamu kwamba sunna ni kitu kidogo. Umefahamiana eh? Ndio walivyofahamu wao kwamba sunna ni kitu kidogo, ndio sunna. Lete kidogo, lete bwana, sunna tu, sunna tu bwana, sunna tu. Na sunna si jambo la kuambua tu, kwa sababu ni jambo ambalo la kuweza kufanya wewe uingie katika kundi la Bwana Mtume. Sio sunna tu, hakuna kitu tu katika sunna. Hakuna kitu tu. Sunna ndio tamyizi ya kukuingiza wewe katika kundi la Bwana Mtume. Na hizi sunna vile vile kuna sunna, msiingie sana, kuna sunna za tabia na kuna sunna za maumbile, khalqiyan wa khulqiyan. Naam, kutahiriwa ni sunna, tena imetiliwa mkazo kabisa, ni katika mambo ambayo katika Uislamu.